Naam, hujambo na karibu mtazamaji katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho hujadili masuala kadha si kadha wa kadha ambayo yanahusu siasa na masuala mengine ambayo yamo katika kanda hii. Wiki ambayo imekuwa na shughuli chungu nzima, lakini kwa dakika chache zilizopita Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya ametangaza kuwa kumekuwa na maambukizi zaidi ya maradhi ya korona, kwani watu wawili zaidi wamethibitishwa kwamba wana maradhi hayo. Kisa cha kwanza kilitajwa Ijumaa iliyopita, na miongoni mwa mambo ambayo yamewekwa dhahiri na serikali ni kwamba shule zote na taasisi za elimu zifungwe kuanzia kesho, ili ni katika hatua ya kuzuia maambukizi zaidi serikali inapozidi kujipanga. Kadhalika safari za ng'ambo vile vile zimezuiliwa kwa siku kadhaa. Na hiki kitakuwa kipindi kifupi sana cha siasa za kanda kwa sababu ya maradhi haya ya korona, na tunajadili je, yanaathiri vipi hali hii, kwa sababu nchi nyingi duniani kama vile Marekani, Hispania, Italia na Uchina kulikotokea maradhi hayo zimeathirika. Na katika studio za Nairobi kuchambua, manake leo ilikuwa siku ya siasa za kanda, tutajadili suala hili kwa hali ya kawaida kama wananchi wa kawaida. Tunaye ndugu Joseph Kioko ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa, karibu sana.
Asante Paul.
Alafu tunaye ndugu Abdullahi ambaye Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa siasa. Na huko Tanzania majaliwa tutakuwa na Daktari Makongoro Mahanga. Huyu ni mbunge wa zamani na vile vile waziri, alikuwa naibu waziri. Labda tuanze na huko Bongo kwa Bwana Makongoro, hali namna gani Kenya? Tumetangaziwa kwamba idadi ya watu ambao wameathiriwa na maradhi ya korona imeongezeka hadi watatu. Tanzania hali iko vipi na serikali inafanyaje kukabiliana na swala hilo?
Asante sana Paul Nabiso, na niwape pole Kenya kwa hali hiyo ambapo wagonjwa watatu wameshathibitika wa corona. Kwetu Tanzania officially hatujapata mpaka sasa. Taarifa ya serikali ni kwamba hakuna mgonjwa yeyote wa corona, lakini kila aina ya tahadhari inachukuliwa na serikali na kuhamasisha wananchi wachukue hatua za kuhakikisha kwamba wanafuata zile itifaki za kuzuia ugonjwa huu. Kwa hiyo, kwa sababu na sisi tuko ndani ya hii global community, hatuwezi kujua, na Kenya na Tanzania ni karibu. Kwa hiyo tunaendelea kuchukua tahadhari.
Kati ya mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta amewaambia Wakenya kufanya ni kwamba kujiepusha kuingia katika majumuiko ama makundi mbalimbali ya watu wengi, watu wanaokwenda kutembelea wagonjwa hospitalini ikiwezekana wapunguzwe, na vile vile shule zifungwe na taasisi. Je, huko Tanzania pamoja na kwamba haijafika huko, ni tahadhari zipi ambazo zinachukuliwa?
Nadhani kwenye hili la kuzuia mjumuiko wa watu ni kwa sababu tu hakuna mgonjwa yeyote aliyethibitika, lakini once kitu kama hicho kikitokea kwa bahati mbaya, nadhani kutakuwa na zuio hilo. Kwa sasa kinachofanyika ni kuweka tayari zile apparatus kwenye maeneo yote yenye huduma za afya kuwa tayari kwenye hili, lakini mazuio ya watoto kwenda shule sijaona, au makanisani. Nadhani kwa sababu hiyo ya kwamba hatujapata kesi yoyote mpaka sasa.
Tutarudi kwako baadaye kwa muda usiokuwa mrefu. Bwana Kioko, tuje hapa katika studio. Umesikia baadhi ya mambo ambayo yametokea na Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wale wanaofanya biashara wasiongeze bei ya bidhaa kwa sababu ya maradhi haya na vitu kama hivi. Unasemaje kuhusiana na suala hili?
Kwanza ni kumpongeza Rais Uhuru Kenyatta kwa kujitokeza na kuweka wazi haya mambo.
Naam.
Juzi tuliambiwa mgonjwa alikuwa mmoja, idadi imepanda leo kumekuwa wawili, na hiyo mikakati yote ambayo ameyataja leo.
Naam.
Jambo la muhimu ni kwamba tuepuke na ujumuiko wa watu.
Naam.
Swala la mashule kufungwa. Mimi ni mzazi na watoto wako shule, na kama kuna kitu ambacho kilikuwa kimeniweka tumbo joto nikifikiria kesho mtoto wangu akiripoti shule itakuwaje.
Naam.
Manake shule ndio kongamano kubwa la watu ambao wametoka mbalimbali.
Naam.
Hujui mtu alishinda weekend wapi, hujui amesalimia nani, hujui ameinteract na nani.
Naam.
Kwa hivyo hiyo kusimamisha mambo ya shule, mimi nadhani katika policy directive ambayo Uhuru amesema leo ya maana ni hiyo.
Naam.
Pili, ukiangalia swala la wanabiashara, watu wasiende kazini. Kabla tujengea katika wanabiashara, watu kuambiwa kuna option ya pale utafanyia kazi, either utaifanyia kazi nyumbani kama mwajiri wako atakukubali, na tutawaomba waajiri wengi waruhusu watu. Maanake ukikaa kwako, opportunity ya wewe kupatikana na hii ugonjwa inakuwa minimized sana, inapungua sana. Kwa hivyo lazima tuangalie haya mambo hivyo. Lakini cha muhimu ni kwamba hii ugonjwa ni lazima wewe mwenyewe ujiwekee bidii ya kujikinga.
Naam.
Mambo ya usafi, mambo ya kunawa mkono kabla hujafanya mambo mengine, lazima ujiwekee.
Naam, Abdullahi, wewe unaelewa masuala haya ya kimataifa sana. Baadhi ya nchi zimesitisha safari za anga na kadhalika kama njia ya kuzuia. Lakini tunajaribu kuangalia hizi chumi za nchi hizo, yani uchumi wao. Maanake wamefunga maeneo mengi ya kazi, watu wamejitenga na kukutana na wengine. Hii ina athari gani haswa kwa nchi? Maanake kama Rwanda kwa mfano wameamua wiki mbili shughuli, watu wakae nyumbani, shule zifungwe na kadhalika. Kiuchumi unaonaje hilo?
Asante Paul na Biswa. Ni kwamba kwanza tulijitayarisha hapa kuja kuzungumza siasa za kanda, lakini hapa tumekumbwa na janga kubwa zaidi, ni siasa za corona, virusi vya corona.
Naam, naam. Lakini siasa za corona sasa. Naam. Naam.
Sasa ni kweli kwamba unajua masoko yalikuwa yamefungwa, leo ilikuwa Jumamosi na leo Jumapili ilikuwa weekend, lakini siku ya Ijumaa tayari kulikuwa na pigo kwa masoko ya ulimwengu katika New York Stock Exchange.
Naam. Naam.
Nafikiri hisa zilianguka, na kama unavyojua kuna soko moja hapa nchini Kenya ambalo hata halikuweza kufanya kazi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mambo ya uchumi, kwa sababu ni mawasiliano, ndio biashara inafanyika namna hiyo, kwamba tunapeleka maua katika nchi za Ulaya.
Naam. Naam.
Sasa je, haya yatatokea vipi? Nani atasafirisha? Na ikiwa hakuna abiria katika ndege, pengine hata usafirishaji utakuwa ni shida, kwa sababu ile ni kuongezea, unajua ile mizigo inaongezea abiria wale wa kawaida ndio wanapunguza ile bei.
Naam. Naam.
Kwa hiyo masoko ya ulimwengu sio sisi peke yetu, ni wote, nchi zote. Nakumbuka kama kuna mashirika makubwa makubwa kama kule Marekani sasa yamesema kwamba kazi zitasitishwa kwa muda wa wiki kadhaa.
Naam.
Pengine ningeeleza kidogo. Mabinti wangu mmoja ni pharmacist yuko Uingereza, ameambiwa aende nyumbani afanyie.
Naam.
Kuna mmoja mwingine ambaye ni wakili ameambiwa kwenda wiki 6 uende ukafanyia kazi. Pengine hii ni personal thing nazungumzia.
Lakini muhimu sana.
Kuna mwingine ambaye anasoma katika chuo kikuu udaktari, yeye pia ameambia hivi kwamba hakuna tena kuja katika chuo kikuu. Na kama alivyosema mwenzangu hapo Bwana Kioko kwamba kuna watoto, kuna wajukuu tunao hapa. Kwa hiyo swali nikirudia lile la uchumi, kuna athari, na hiyo athari haijulikani itakuwa kiwango gani. Tayari unajua bei ya mafuta imeanguka, sivyo? Sinaelewa.
Naam.
Na hii ni kutokana na athari ya virusi hivi vya corona. Na si shida ambayo inakabili nchi yote, na hakuna mtu yote ambaye sasa kwa sasa ana ufahamu au tuseme hivi kwamba anajua vile mambo yatakaweza kufanyika.
Naam.
Ni hatua zile za tahadhari tu ambazo zinachukuliwa, na kama serikali ya Kenya sasa hivi Rais alivyotangaza, ikiwa pamoja hata kwa upande wa uchumi tuzungumze sasa hivi kwamba rais amesema kwamba tusitumie noti.
Ikiwa inawezekana kwamba wale watu mitandao itumiwe hizi M-Pesa na kadhalika, samahani, pengine hiyo ni tangazo la biashara, lakini kwamba tutumie hizo ili watu wasiguse zile noti.
Naam. Ndio, ndio. Niliona, naam. Fedha. Naam, naam.
Kwa sababu noti ni kitu ambacho kinaweza kuleta.
Na Marekani, Rais Donald Trump hata alipimwa kuhusiana na hili swala. Manake alikuwa amekutana na rais wa Brazil, lakini sijui kama ni Mungu alimpenda sana yeye hakuathirika.
Brazil.
Lakini kwa taifa la Marekani, baada ya kupatikana hana, unafikiria liliwapa nguvu zaidi ama namna gani? Kwa sababu wao pia vile vile walikuwa wanangoja matukio. Na ukiangalia pia hizo nchi za ughaibuni, watu wakubwa wakubwa pia wamenaswa na haya maradhi na wakafanya vipimo na wakatangazia umma hali yao. Unafikiria hiyo kuwa wazi, watu wajue pengine waziri mkuu wetu ama rais amepata virusi, inatia wananchi wasiwasi ama ni jambo muhimu?
Naam, kama unavyoelewa ni kwamba kuna waziri wa afya, waziri wa afya wa Uingereza, sio yule waziri mkuu wa afya, lakini unajua minister huko anaitwa ni kama vile tuko hapa assistant minister, ndiye anaitwa kule minister.
Naam. Ndio. Naam. Naam.
Ameathirika, ameambukizwa na virusi hivi, na kwa sasa yuko katika hali ambayo amewekwa katika karantini na matibabu pia anapokea. Watu wengi sana wakubwa, hata mkubwa wa timu ya Arsenal yule anaitwa Arteta kochi, yeye pia yuko katika hali hiyo hiyo.
Coach.
Kwa hiyo watu wengi wanapatwa. Huko Marekani, kwa nikisoma sasa hivi tu kuhusu Marekani wanasema hivi kwamba hawajui hali itakavyokuwa, lakini wanasema kwamba wamefunga shule kwa muda nafikiri wa mwezi miwili mitatu, lakini wanasema inaweza kuwa hata zaidi ya hivyo. Vivyo hakuna mtu ambaye ana uhakika kwa sasa.
Naam.
Mimi nadhani ndio mwanzo.
Naam, naam.
Huu ugonjwa ndio mwanzo tunakumbatiana nao. Na ile mikakati ambayo Rais Uhuru ameisema, manake ndio pia imesema Amerika.
Naam.
Ukiangalia Waitaliano, manake Waitaliano wamepigwa sana na ugonjwa. Walikuwa na ile hisia kwamba huu ugonjwa uko Iran, ugonjwa uko mbali, uko Uchina, hautatufikia sisi.
Uchina.
Wakachelewa tu, wakachukua muda kungojea iwe. Lakini ukifika huu ugonjwa, namba ikifika ya pili, ikuwe watu 10, watu 100, ndio shida.
Naam.
Hapa ndio mwanzo. Na yale mambo ambayo Uhuru ameyasema leo, ni lazima tumuunge mkono, ni lazima tujitokeze na tuhamasishe watu wengi wenye media kama hapa, kuonesha advertisement zikionyesha, kuelezea watu vipi kujikinga katika haya mambo.
Naam. Naam.
Hilo jambo la muhimu kabisa kwamba
Kuelezea watu vipi kujikinga, tulete madaktari hapa. Maanake kuna watu wengine labda hawaamini serikali kwa sababu ya siasa, hawaamini serikali, lakini ukitafuta ule mkubwa wa kile nini ya madaktari aje ajieleze, kutoa mahisia na solutions zile ambazo zinaweza kuwa watu waelewe, wajikinge.
Naam. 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 Daktari Makongoro, ningetaka kujua, umeona hii hali katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, kati ya nchi 6, 2 tayari zimeathirika kwa maana ya, yani wametangaza kwa mfano kule Rwanda na hapa Kenya, na vile vile hapa Ethiopia vile vile kumekuwa na kisa kama hicho, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kumeripotiwa hivyo. Viongozi wafanyaje wa hizi nchi kwa maana ya kupanga pengine mkakati wa kisera wa kushughulikia swala hili?
Unajua tatizo hili ambalo ni kubwa sana limejitokeza ghafla, na kwa kweli nimemsikiliza Rais Uhuru wa Kenya hapo, yale yote aliyoyasema na aliyoyaagiza ndiyo hayo yanatakiwa yafuatwe, lakini na watu wetu wa afya wahakikishe kwamba wananchi wanawekwa alert, kwa maana ya kuhakikisha wanajizuia kwenye mikusanyiko ambayo sio na nguvu. Kwa Tanzania kwa mfano, ingawaje hatujapata kesi hata moja, ndege zote zinazotoka kwenye nchi yoyote ambayo imetest positive kwenye coronavirus hairuhusiwi kuingia Tanzania. Lakini hata hizo ndege zingine zinazotoka nchi zingine zikifika airport, wanahakikisha kwamba wageni wote wanachekiwa Kuangalia kwamba hawatest positive, na kama kuna mtu anaonekana kutest basi anawekwa kwenye quarantine. Ilitokea kule Kia, lakini hali imeonekana kwamba haikuwa na tatizo kubwa. Kwa hiyo kwa viongozi wetu kwa kweli ni kuchukua hizo hatua ambazo Rais Uhuru amezisema. Tuanze hata sisi Tanzania, mimi ningetamani hata mikusanyiko hiyo ianze kuzuiwa hata kabla hatujapata kesi moja ya corona, kwa sababu you never know. Lakini nadhani bado wanangojea. Kwa hiyo sisi hapa bado naona watu wanakwenda kanisani. Mimi kuna kanisa jirani hapa leo watu walijaa. Shule naona watoto wanakwenda bado, lakini nadhani serikali inajua vizuri zaidi.
Naam, asante sana. Katika kumalizia, Mzee Abdullahi, unasemaje?
Ndio, ni hivyo tu, ni kwamba kama alivyosema Daktari Makongoro na mwenzangu hapa Bwana Kioko, ni kwamba ni lazima tutii amri za serikali na kuwasikiliza wataalamu kwa makini. Sijui kama mnakumbuka wakati ukimwi ulipotokea katika nchi ulipotukumba, kulikuwa na hekaya nyingi sana kwamba watu walikuwa wanatoa taarifa zao za uongo ambazo hazikuwa na utaalamu wowote, kwamba mbu wana akiuma itakuwa hivi, ukalia choo itakuwa hivi.
Naam. Ukweli. Naam, naam, naam. Akikuuma naam.
Kwa hiyo nadhani wataalamu kwanza lazima tuweze kueleza kwa lugha ambayo inafahamika na kila mmoja wetu, kwa sababu isipofahamika na mtu mmoja basi kuna hatari. Lazima kwa lugha ambayo ni fasihi, rahisi, inayoeleweka na yenye mpangilio, wataalamu watayarishe, watueleze cha kufanya.
Naam. Naam.
Alafu na sisi tunatakiwa tuitikie kama vile rais alivyosema. Inaonekana kwamba serikali imefikiria sana kwa undani, kwa sababu imeangalia nyanja zote ambazo zinahusika.
Naam. Sekunde 30 kwa kumalizia.
Hili swala ni gumu, lakini ni muhimu wewe mwenyewe kwanza. Tukishasikiza viongozi wetu, wewe mwenyewe mtu binafsi ajitolee muhanga kusikiza na kufanya yale ambayo yanatakikana. Tulivyoingia hapa leo KTN tumeoshwa mkono na yale maji safi. Tumeoshwa mkono. Tuimize watu wetu pia wawe na hizi sanitizers nyumbani. Tuimize watu wetu wafuatilie maagizo yale ambayo yametolewa na serikali, ndio tupigane na hili janga.
Daktari Makongoro, kwa kumaliza kwa sekunde 30.
Mimi niungane tu na wenzangu hapo Nairobi kwamba katika vitu ambavyo wananchi wa nchi zetu wanatakiwa watii bila shuruti kwa haraka ni huu utaratibu ambao tunapewa wa kujikinga na huu ugonjwa, kwa sababu ni ugonjwa ambao ni hatari na tumeshaona. Kwa hiyo wananchi tufuate taratibu tunazopewa na serikali na wizara za afya, na kuhakikisha kwamba na serikali iwe karibu na wananchi kwa maelezo na kwa mafundisho namna ya kuchukua tahadhari.
Asante sana. Huyu amekuwa ni Daktari Makongoro Mahanga ambaye alikuwa mbunge katika kipindi cha bunge kilichopita ambacho kilimalizika mwaka 2015 wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Na hapa katika studio za Nairobi tumekuwa na ndugu Joseph Kioko, mchambuzi wa masuala ya siasa. Hali kadhalika tumekuwa na Mohamed Abdullahi ambaye vile vile anachambua siasa. Lakini leo tulijipata kwenye sadfa kubwa na tukajadili corona kutokana na hali ilivyokuwa. Mimi nipo na Biso, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kwa muda usiokuwa mrefu utakuwa na binti Frida Mwaka katika KTN Leo Weekend. Endelea kuwa nasi.